Nasikia hainaga ushemeji tunakulaga. Ndiyo, nimerejea mashairi ya Manfongo kwenye ngoma yake iliyoishi kwenye trend kwa takriban miaka 5. Haikuwa kwa sababu ya uzuri wa nyimbo ya Manfongo, hapana, ila kwa sababu ya ule ujumbe wake na kwa namna ambavyo mitaa imekosa uaminifu kwenye kila kitu kinachohusiana na mapenzi. Tunaogopa marafiki zetu zaidi ya maadui wenye visasi na sisi. Kwenye kila ugomvi unaohusu wapendanao, basi rafiki zetu ndio sababu kuu ya kinachotugombanisha. Hii sio stori ya Kajala kwenda Burundi kwa rafiki yake kipenzi Harmonize, wala Zari kutoka kimapenzi na jamaa aliyedai ni shabiki mkubwa wa Diamondplatnumz. La hasha, ila haya ni maisha na huo ndio ukweli. Kwa hofu ya kuhofia kupoteza urafiki wetu, tunaficha sana maumivu yetu kila baada ya kukuta teksti zenu kwenye simu za wapenzi wetu. Tuliozaliwa wanaume tukapewa kaba shingoni mwetu kama kiashiria cha kuwa wavumilivu kwenye vitu vinavyotuumiza. Tuna mengi yanayotuumiza. Zipo hadithi kibao za mauaji, mapenzi yakiwa sababu na marafiki wakiwa wahusika. Tumebaki na Mungu wetu kwenye kila kitu chetu tunachokimiliki mbele ya rafiki zetu. Ukitoa zile nipe nikupe, tag your friends kwa mastaa wa kibongo, ila mtaani tupo sisi tunaoishi uhalisia wala sio maisha ya kwenye kamera. Ndiyo, kama changu kizuri, basi na wewe tafuta chako. Hii ni Sauti ya Ndongosi kutoka Lokoma TV.